Sababu tano zinazopelekea wanaume kutowathamini wake zao katika mahusiano ama ndoa. Zipo sababu nyingi, lakini hizi ni sababu tano ambazo zimepelekea wanaume wengi wasiweze kuwathamini wanawake walionao katika mahusiano ama katika ndoa. Sababu ya kwanza kabisa ni asili ya ubaba. Asilimia 99 wanaume wamezaliwa na ubaba. Kwa hiyo hii imekuwa ni sababu kubwa sana ambayo imepelekea wanaume kushindwa kuwathamini wanawake walionao katika mahusiano ama katika ndoa. Na pia sababu ya pili ni wanawake kuonekana kama ni chombo cha starehe. Mwanaume yoyote ambaye ana hii, yani ana hili wazo la kwamba mwanamke ni chombo cha starehe, huwa ni ngumu sana kumthamini mwanamke. Labda wakati anapokuwa anahitaji kufanya naye mapenzi ataonekana ananyenyekea, anamthamini, lakini akishamaliza basi hawezi kumthamini tena. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inapelekea wanawake kuonekana kama ni chombo cha starehe, lakini wasiweze kuthaminiwa katika mahusiano ama katika ndoa. Na pia sababu ya tatu ni ukatili wa wanaume wenyewe. Asilimia kama 80 wanaume wamezaliwa wakiwa katili kwa wanawake kutokana na ule ubaba. Kwa hiyo hii imefanya wanawake wasiweze kuthaminiwa katika mahusiano ama ndoa, na ni jambo la kawaida kumsikia mwanamke yupo katika ndoa akidai kwamba mumeo hamthamini, hivyo hivyo katika mahusiano, kutokana na ukatili wa wanaume jinsi walivyozaliwa. Na pia sababu ya nne ni sababu ya wanaume kushindwa kutambua wajibu wao. Yaani kuna wanaume ambao wanashindwa kutambua kwamba wajibu wao ni kuwathamini wanawake au wake zao walionao katika mahusiano ama katika ndoa. Kwa hiyo hiki ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo imepelekea wanawake kutothaminiwa katika mahusiano ama ndoa. Na pia sababu nyingine ya mwisho kabisa ni sababu ya kuambukizana sumu kati ya mwanaume na mwanaume. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana. Yaani ukuta wanaume wakiwa wanajazana sumu, basi hiyo sumu inaweza kapelekea wanawake wasiweze kuthaminiwa. Mfano, unaweza kukuta mwanamke anashauriwa na marafiki zake kwamba ukimthamini mwanamke unaonekana kama umerogwa, ukimthamini mwanamke unaonekana kama yaani utadharauliwa na mwanamke. Kwa hiyo hii sumu inapelekea wanaume wengi kuweza kutowathamini wanawake walionao katika mahusiano ama ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua hizi ndizo sababu tano ambazo zinapelekea au ambazo zimepelekea wanawake kutoweza kuthaminiwa katika mahusiano ama ndoa. Kama unahitaji ushauri ama video ambazo zitaweza kusaidia kuweza kuwa fundi kitandani, hakikisha unanicheki WhatsApp. Lakini pia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume unaweza kunicheki WhatsApp. Kumbuka pia unaweza kupata.